Na unatakiwa ulete mchele kilo 1. Angalia wanavyopiga pesa hapo kiurahisi. Leta nyama ya kuku
Nimeisahau nyumbani. Alafu hiyo simu muhimu sana, kuna muda mimi sawa, ngoja iwake.
au vyovyote, leta kuku, leta mchele kilo 1, alafu anapoa. Mganga mwingine mtapeli anakwambia, he, kwani mzimu wangu ukasemaje? Kumbe alikuwa mmoja akapandisha mashetani kimakusudi. Angekuwa mganga tapeli, mganga tapeli ndio anakufanya hivyo. Mzimu wangu ukasemaje? Akasema, yeye anataka bwana, anataka kuku kilo, eti kuku kilo 1. Anataka kuku, anataka mchele kilo 1. Sasa angalia walivyokuwa wajanja. Akuagizi mkaa. Sallu ala nabii. Akuagizi mkaa kwa sababu anajua akikuagiza mkaa wewe utashtuka, jamaa ananiagiza msosi. Sallu ala nabii. Mganga tapeli anakupiga pesa. Sasa mfanyie surprise, mfanyie kitu ambacho au mfanyie kitu ambacho yeye hakukitegemea. Kitu gani? Yesu kakuagiza kuku, si ndivyo? Mletee kuku broiler. Mganga tapeli mletee kuku broiler. Kama apandishe mashetani hapo hapo. Akishamuona, akishamjua huyo kuku broiler, anapandisha. Hapana, usimlete huyo kuku broiler, kuku wa kienyeji. Sallu ala nabii, sallu ala nabii. Na huyo kuku wa kienyeji tunamchinja kwa ajili ya kafara, wewe uweze kupona maradhi yako. Sallu ala nabii.
Allahumma salli.
Na wewe unakubali, unakubali kubali tu, anakuendesha endesha kama gari, unakwenda tu, unamfuata nyuma kama mkia mbuzi tu, unamfuata nyuma tu.
Eh? Eh?
Haya, ngoja tumchinje. Tunamchinja huyo kuku, anamchinja hivi kidogo, afu anamwachia na kuku anapeperuka. Sasa yule kuku anapeperuka, yule anavyosumbuka sumbuka. Sasa yule mganga anasema, he, mbona sasa na wewe mizimu wanaenda kuondoa maradhi yako. Maradhi yako hapo yanapeperuka namna ile. Sasa ukiondoka wewe, yule kuku anaenda kumla.